Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mtu mmoja aitwaye Yahaya Mohamed, huyu ana miaka 28, ni dereva wa gari lenye namba T 736 AXN aina ya Mitsubishi Fuso kwa kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya watu watano. Ajali hiyo ilitokea Mei 12, 2024 majira ya saa 7:30 usiku huko barabara kuu ya Mwanga Same eneo la Lembeni wilaya Mwanga baada ya gari namba T 736 AXN Fuso Mitsubishi ikitokea Lushoto kwenda Tarakea kuacha barabara na kwenda kuwagonga watembea kwa miguu sita ambao walikuwa abiria wa gari namba T 122 DGM Toyota Coaster ambalo lilikuwa limeharibika kando ya barabara, ambapo abiria hao walikuwa nje ya gari hiyo wakisubiri matengenezo ya gari hilo. Baada ya ajali hiyo kutokea, watu watano walifariki dunia papo hapo kati ya sita waliogongwa. Majina ya watu waliofariki katika ajali hiyo ni Cosmas Severini maarufu kwa jina Kiwango, huyu ana miaka 27, Mchaga, mkazi wa Mbezi, Mkristo na ni bodaboda. Wa pili ni Jacqueline John Moshi, huyu ana miaka 30, ni Mchaga, mkazi wa Moshi eneo la Karanga na ni mjasiriamali. Watatu ni Dorotea Philbert Masawe, huyu ana miaka 36, ni mkazi wa Mbezi na kazi yake ni mwalimu. Wa nne ni Hiza Abdallah Hamisi, huyu ana miaka 27, ni Msambaa, mkazi wa Mwanga na kazi yake ni bodaboda. Watano ni Lucas Joseph Utaru, huyu ana miaka 49, mkazi wa Moshi na ni mjasiriamali. Majeruhi ni Christian Severini Kiwango, huyu ana miaka 32, Mchaga, mkazi wa Rombo, huyu alivunjika mguu wa kushoto na amelazwa hospitali KCMC, anaendelea na matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa gari namba T 736 AXN Mitsubishi Fuso kushindwa kuchukua tahadhari kwenye mteremko mkali na kona kali na kusababisha ajali hiyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunatoa wito kwa madereva wote wanaotumia barabara hasa nyakati za usiku kuwa makini kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani.